Mambo vipi wapenzi watazamaji wa channel ya Jifunze Kiitaliano na Johnson? Leo nakuletea somo la nne linaloitwa vimilikishi. Yangu, yako, yake. Hivi ndivyo vimilikishi. Sasa fuatana nami ili uweze kuvifahamu kwa njia ya Kiitaliano. Sasa hapa naomba nisikilize kwa makini. Katika lugha ya Kiitaliano kuna jinsia ya kike na ya kiume. Maneno yote yanayoishia mwishoni na o huwa ni ya kiume na yale yanayoishia na a mwishoni huwa ni ya kike. Hivyo hivyo na katika vimilikishi utaviona hapa. Kwa mfano, unapotaka kusema yangu, mimi mwanaume tunasema mio, yangu, mio. Mwanamke anapotaka kusema yangu, kwa sababu yeye ni mwanamke, yeye anasema mia, mia. Kwa hiyo mia na mio maana yake ni yangu, ila mio kwa kiume, mia kwa kike. Unapotaka kusema yako, tunasema tuo na tua. Tuo kwa mwanaume, tua kwa mwanamke, maana yake yako. Tuo, tuo amico, rafiki yako. Tua amica, rafiki yako. Kwa hiyo tuo na tua maana yake ni yako. Neno jingine ni suo na sua, yake. Suo yake mwanaume, sua yake mwanamke. Kwa hiyo sua na suo maana yake yake. Nostro yetu, nostro yetu, nostra yetu pia. Kwa hiyo nostra inatumika kwa mwanaume na nostra inatumika kwa mwanamke. Kwa hiyo unapotaka kusema neno yetu unatumia nostro au nostra. Neno jingine ni yenu, ni vastro na vastra. Yenu. Neno yenu huwa tunasema vastro au vastra. Mwanamke anasema vastra, wewe mwanaume unasema vostro, ukiwa na maana yenu. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kusubscribe channel yetu. Ulikuwa nami mwalimu wako Johnson Amico Di Tutti. Kiitaliano ni kizuri, tuwe pamoja daima. Asanteni.